Simu unapoitumia kuna vitu viwili muhimu vinatumika. Ya kwanza ni laini yako ya simu, ya pili ni simu yako yenyewe. Mtu anaweza akatumia laini yako kupata taarifa zako au akatumia simu yako ili kupata taarifa zako, kwa sababu ndio vitu viwili ambavyo vinategemeana ili kufanya kazi ya mawasiliano. Ni rahisi sana. Tukianza na njia ya anaweza akatumia laini yako. Kutumia laini yako hakuna njia nyingine zaidi ya njia ya call forwarding. Watu wamekuwa wakinukuu vibaya wakihisi ni SMS forwarding. Sio SMS forwarding. Hakuna SMS forwarding kwa hapa Tanzania. Kuna call forwarding, ambayo call forwarding ina divert call. Kama unapigiwa wewe, either iite kwake bila wewe kuita au iite then ikionekana iko busy iite kwake. Hiyo ni njia ambayo inafahamika sana, na kujitoa tumeshaelekeza jinsi ya kujitoa. Unaweza ukaminya reli 21 reli au reli reli 21 reli, unajitoa kwenye call forwarding. Call forwarding inakuwa kwenye laini, kwa hiyo unavyojitoa unajitoa kwenye laini, na hiyo wameweka mtandao kwenye endapo ikitokea emergency yoyote, na ni kitu muhimu sana, lakini watu wanafikiri wanaweza wakapata na SMS forwarding. Hakuna SMS forwarding kwamba akitumiwa SMS ile SMS itoke kwake ije kwako kwa kutumia laini, haiwezekani, kwa sababu laini zinaendeshwa na waliozitengeneza wa mitandao. Ndio maana wakaruhusu call forwarding, wakazuia vingine. Kukuchunguza, wanaweza kukuchunguza wa mitandao, labda kama umefanya kosa then unahitaji uchunguzi. Watakaofanya kazi kukuchunguza kwa kutumia laini ni watu wa mtandao, lakini kwa kutumia simu wanaweza kukuchunguza mtu yoyote. Hapa ndo kuna kuwaga na mambo mengi sana. Simu pia zimewekwa ulinzi kwamba hakiwezi kitu kikawekwa kwenye simu bila mtumiaji mwenyewe kukipa ruhusa, lakini simu haiwezi kugundua kwamba huyu ni mtumiaji, huyu sio mtumiaji. Sometimes unaweza kudanganywa ukajiwekea kitu bila wewe kujua. Na jinsi ya kujua kama simu inachunguzwa tushaelekeza, lakini hii ni video ya marudio baada ya kuona kuna watu wanauliza maswali kwamba wanahitaji niwape. Sometimes mtu ananifuata ananiambia nimpe kodi za kupata SMS. Hizo kodi hazipo, na kama mtu akikwambia zipo, maana yake labda anataka kutapeli, lakini hakuna kodi za kupata SMS. Labda kuna njia za kupata SMS za mtu mwingine, na njia hizo zote namna ya kujitoa huwa zinafanana, kwa sababu ili apate SMS zako lazima kuwe na kitu kwenye simu yako ambacho aidha inaweza ikawa ni virus, aidha inaweza ikawa ni kitu chochote kinabeba taarifa zako kinatuma kwake. Na jinsi ya kujitoa, njia ya kwanza rahisi ni kurestore simu. Ukirestore simu maana yake unafuta vitu vyote na unaanza upya. Ukirestore simu ni njia ya haraka sana. Yaani ukihisi unachunguzwa, restore simu. Yaani hiyo hakuna, ni njia ya haraka sana ya kurestore simu. Njia ya pili, ukiona unahisi unachunguzwa au unataka uangalie kama unachunguzwa au uchunguzwi, unaingia kwenye list ya application, kwenye setting unaangalia application. Kuna baadhi ya application zinakuwepo kule, lakini zinakuwa hazina picha wala jina, inakuwa kama kivuli tu. Ukizingatia sana unaweza ukajua kama hapo kuna kitu. Fanya hivyo, unaweza ukazifuta. Lakini kitu kingine ni kuwasha Google Play Protect. Hilo swala tumeshaizungumzia pia. Lakini ukiachana na zote, njia ya haraka ni kurestore simu. Kwa hiyo ni muhimu kufanya backup na kurestore simu. Sometimes baadhi ya watu huwa wananiambiaga wanarestore simu kila baada ya muda fulani. Ukihofia kupoteza vitu, ni njia rahisi sana. Hamisha vitu kwenye memory card au hamisha vitu kwenye simu ya mtu mwingine, restore, then virudishe vitu vyako. Hiyo ni njia ya haraka sana. Yaani nishatengeneza video nikaelekeza vitu vingi, lakini nilisahau kuzungumzia kitu muhimu kama hiki, kurestore simu. Kurestore simu ni kufuta kila kitu na kuirudisha kama ilivyokuwa. Kwa hiyo kama una vitu muhimu unavihamishia kwingine, kama mimi huwa nafanya backup. Nikitaka ni restore na vi-upload sehemu, then nikirestore na vi-download tena. It's too simple. Jitoe kwenye call forwarding. Ukiachana call forwarding kwenye line, hakuna njia yoyote ambayo mtu anaweza akatumia. Watu nahisi unaweza kutumia kutrack namba, kupata SMS za mtu mwingine kwa kutumia line, lakini kwa kutumia namba yake ni kitu kisichowezekana, kwa sababu namba ni kitu public, na ingekuwa inawezekana watu wangedukuliwa wengi sana, lakini watu wa mtandao hawawezi wakaruhusu hilo lifanyike.
Na endapo mtu atajaribu kufanya hivyo, wao watajua na watapambana naye yeye wao wenyewe. Lakini wao wa mtandao wakiamua kuchunguza na kuchunguza kirahisi mno. Wameruhusu call forwarding ambayo haina madhara sana. Lakini kwenye simu mtu anaweza kukuchunguza akakuwekea kitu, lazima akuwekee kitu chochote. Njia rahisi, restore simu, endelea na kuitumia. Hiyo ni njia rahisi sana.